Asifiwe sana. Haleluya. Amen. Basi tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Jumapili hii ya baraka ambayo ametupatia. Basi moja kwa moja kwenye neno letu la leo, kama ambavyo tunafahamu wazo la wiki hii linasema kumpenda Mungu kuliko vyote, kuliko kitu chochote. Na mimi kichwa cha somo langu nimekipa maneno yanayosema nawezaje kumpenda Mungu kuliko vyote? Ninawezaje mimi, wewe unawezaje kumpenda Mungu kuliko vitu vyote? Sasa kama kuna kitu kigumu kinachotusumbua sisi Wakristo katika maisha yetu ni kufanya maamuzi ya kuchagua aidha kumpenda Mungu au kupenda vitu vingine vinavyotuzunguka kwenye maisha yetu. Ni mtihani mgumu, ni mtihani mkubwa ambao hujawahi kuona. Kumpenda Mungu kuliko vitu vingine, au kwa namna nyingine kumpa Mungu nafasi ya kwanza, iwe kwenye ndoa zetu, iwe kwenye huduma zetu, iwe kwenye maisha yetu, iwe kazini. Mungu kupata nafasi ya kwanza ni mtihani mzito sana. Na ndio maana Yesu aliona tabu hii kwenye maisha yetu, akatilia mkazo sana. Kwa mfano kama kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 37 kuendelea pale, anasema ampendaye baba au mama kuniliko mimi hanistahili. Ampendaye mtoto wa kike au wa kiume kuliko mimi hanistahili. Ampendaye ajipendaye mwenyewe pia na ndugu zake kuliko mimi hanistahili. Maana yake anasema kama unamweka baba yako kwenye nafasi ya kwanza kuliko mimi, wewe hufai. Kama unamweka mmeo kwenye nafasi ya kwanza ukaniacha mimi Mungu, wewe hufai. Kama unaweka kazi yako kwanza kuliko mimi Mungu kwenye maisha yako, wewe hufai. Lakini ukiangalia Luka ile sura ya 14 mstari wa 26, anaongea kitu hicho hicho lakini kwa namna tofauti. Anasema kama mtu hatamchukia, yani yoyote anataka kunifuata mimi, kama hatamchukia baba yake na mama yake, huyo hanistahili. Kama hatachukia watoto wake na kuichukia nafsi yake, kujikana mwenyewe, anasema huyo hanistahili. Maana yake anataka kwa namna yoyote ile yeye apate kipaumbele, yeye apate nafasi ya kwanza. Maana unajua anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hashirikiani na mtu utukufu wake, unajua. Kwa hiyo kama nafasi ya kwanza umeipa kazi yako, umempa mmeo, umempa mkeo, umempa watoto wako, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nafasi ya kwanza ni ya kwangu na si vinginevyo. Bwana asifiwe sana. Nafasi ya kwanza ni ya Mungu mwenyewe. Na taabu hii tunaipata kwa sababu unajua, kwa sababu mwanadamu kwa asili yeye ni mbinafsi, au sisi ni wabinafsi kwa asili. Manake tunataka kujitanguliza sisi wenyewe, tunataka kufanya mambo yetu sisi wenyewe kwa sababu ya nafsi zetu na hali zetu sisi wenyewe. Kwa asili mwanadamu ni mbinafsi. Na ndio maana hata ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya ubinafsi. Na ndio maana Yesu akasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana nao, watakuwa mwili mmoja. Manake ubinafsi unatakiwa uwe dissolved. Anasema nani anayeweza kuuchukia mwili wake mwenyewe? Nani anayeweza kuuchukia mwili wake? Kwa hiyo anatupa hiyo dhana kwenye ndoa kwamba pepo kubwa linaloua ndoa ni ubinafsi. Unafanya mambo hutaki kuangalia mkeo, hutaki kuangalia watoto. Unafanya mambo hutaki kuangalia mumeo, hutaki kuangalia watoto. Matokeo yake ubinafsi wako unakula hiyo ndoa. Ubinafsi wako unaharibu kanisa la Mungu. Ubinafsi wako unaharibu taifa la Tanzania. Ubinafsi wako kwa sababu roho ya ubinafsi. Na hii roho ya ubinafsi tulipandikiziwa pale tangu bustani ya Eden. Ukiangalia sura ya 3 kitabu cha Mwanzo na mstari ule wa 5, Shetani anamwambia Adamu, anamwambia Hawa, Mungu amesema sijui msile hivi na hivi na hivi. Hawa anamwambia hapana, tumeambiwa tule matunda ya yote kasoro aya ya mti huu wa katikati. Anamwambia hapana, Mungu amewadanganya, hamtakufa hakika. Mkila nyinyi mtakuwa kama Mungu, mtafanana naye, mtajua mema na mabaya. Alivyokubali tu, manake alikubali kuwa independent, alikataa kuongozwa na Mungu tena. Alitaka matakwa yake, alitaka mapenzi yake, lakini si ya Mungu. Na kutoka pale mwanadamu akawa mbinafsi, hujawahi kuona. Kwa hiyo kila kitu tunatengeneza, na akatutengenezea Ibilisi namna ya kutazama mambo katika mitazamo ya kidunia na sio ya kimungu. Na ndio maana wewe hata ukija kwa Ibrahim, Mungu akaamua kumtesti Ibrahim kwamba katika vitu ulivyo navyo kila wewe unapenda nini? Kuna kitu ambacho unakipenda kuniliko mimi? Alijua kabisa Ibrahim anampenda mtoto wake, akamwambia namhitaji huyo mtoto. Kwa hiyo Ibrahim ilikuwa lazima achague kwamba aidha nafsi yake inakaa kwanza au Mungu anakuja kwanza kwa habari ya Isaac. Kwa sababu kama nafsi yake inakuja kwanza, atamwambia Mungu, sikupi huyu mtoto, huyu ni wa kwangu, lazima nafsi yangu iridhike, ifurahi na huyu mtoto. Lakini kama Mungu anakuja kwanza, lazima amrelease, amwachie mtoto. Nini kinakuja kwanza? Mapenzi yake kwa Isaac au mapenzi yake kwa Mungu? Kama anampenda Isaac kuliko Mungu, atamzuilia. Lakini Ibrahim alivunja, aliua roho ya ubinafsi, akajua kwamba Mungu ndiye anastahili nafasi ya kwanza. Akamwambia Bwana, namtoa kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumpenda Mungu kuliko vyote. Nawezaje kumpenda Mungu kuliko vyote? Ni changamoto. Lakini Mungu anatujaribu tena kwenye masuala ya kipato, kwenye masuala ya fungu la kumi. Anasema katika mapato yako, moja kati ya vitu 10 utanipa mimi, kile cha kwanza utanipa mimi, kwa sababu mimi sishei utukufu na mtu. Lakini hapa kuna mtihani, watu watafanya vitu vyote lakini sio fungu la kumi. Hapa nina shilingi 100,000. Unaweza ukazipanga namna hii, ziko 10 hizi. Hizi ziko 10. Kwa hiyo Mungu anachotaka hapa, labda kuna bili ya nyumba, kuna bili sijui ya chakula, sijui kuna transport, sijui kuna umeme, kuna nini, kuna hivyo. Mungu anachotaka unapopata pesa yako, anachotaka hataki hii hapa, wala hataki hii hapa, wala hataki hii hapa, wala hataki hii hapa, anataka hii hapa. Kwa sababu yeye anakuja kwanza, kabla ya bili, kabla ya nini, kabla, yeye kwanza. Unapotoa hii, manake umemvunjia heshima, manake hujamtanguliza yeye kwanza, umeweka mambo yako. Na concept hapo ni kwamba unapotoa hii na kumpa Mungu, namwambia Mungu wewe ni wa kwanza, maana yake hizi zote zitapokea baraka kutoka kwa Mungu. Lakini unapotoa huku, maana yake hakuna baraka ya Mungu, kwa sababu Mungu hajapewa nafasi ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema muheshimu Bwana kwa mali yako, muheshimu Bwana. Kwa hiyo usipofanya hivyo, maana yake tunamdharau, maana yake tunamdhalilisha, maana yake hatujampa yeye nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu. Tafakari wewe mwenyewe. Ndio maana tunakosa baraka. Unajua tunapata lakini hatuoni tumefanyia kitu gani. Anasema tunapata lakini tunaweka kwenye mfuko uliotoboka. Why? Kwa sababu Mungu hatujampa nafasi ya kwanza kwenye mapato yetu, hatujampa nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu, hatujampa nafasi ya kwanza kwenye familia zetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa shida yetu kubwa iko katika moyo na si mahali pengine. Biblia inasema inapozungumza moyo, inazungumza akili ya mtu, namna anavyofikiri, namna anavyowaza, inazungumza hisia za mtu, inazungumza maamuzi, matakwa, namna unavyochagua mambo, namna unavyoamua, namna unavyotekeleza. Hayo yote yamefungamanishwa kwenye moyo. Kwa hiyo Mungu anapozungumzia moyo, anazungumzia tabia ya mtu, anazungumzia uelewa wa mtu. Na Biblia inasema, tumesomewa hapa kwenye Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 kuendelea, anasema moyo huwa mdanganyifu, mstari ule wa 9, tena una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kufahamu moyo? Nani awezaye kufahamu moyo? Kwa sababu una ugonjwa wa kuleta mauti.
Maana yake unakupeleka kwenye njia zako ili utengane na Mungu. Lakini wewe unaona sawa, unajua, unaona sawa. Lakini Biblia inasema huo moyo ni mdanganyifu, unadanganya. The way unavyowaza na unavyotenda, moyo unakudanganya kwa sababu haukuleti kwenye neno la Mungu. Na ndio maana ili moyo ukae sawa sawa, lazima neno la Mungu lipate nafasi. Ndio maana Daudi akasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi, e Bwana. Nimeweka neno lako moyoni mwangu ili niweze kutenda sawa sawa na mapenzi yako katika ndoa yangu, katika huduma yangu, katika kanisa langu. Vinginevyo moyo utanidanganya na nitaona niko sawa, kumbe nimepotoka. Nani awezaye kufahamu moyo? Wako watu wanalia hivi sasa kwa sababu familia zimesambaratika kabisa, Kwa sababu moyo walifuata mioyo yao, hawakutaka kufuata neno la Mungu, wakaenda kwenye njia zao. Lakini leo hii ndoa hazipo tena, familia zimesambaratika, kanisa haliko tena, huduma imekwisha. Kwa nini? Moyo, Biblia inasema ni mdanganyifu. Unahitaji control ya Mwenyezi Mungu, unahitaji ulishwe neno la Mungu. Lakini watu wetu wa siku hizi atafanya kila kitu najua, lakini sio neno la Mungu. Atafanya kila jambo, atakuwa na muda, lakini sio kusoma neno la Mungu na kumuuliza Mungu, unataka niishi vipi? Hakuna. Na kwa sababu hiyo tunapoteza step. Ukisoma ule mstari wa 5 mpaka wa 8, Yeremia anaeleza aina mbili za watu pale. Anaeleza aina mbili za watu. Aina ya kwanza, mstari ule wa 5 mpaka wa 6, Yeremia anasema pale, anaelezea kwa habari ya mtu ambaye amemwacha Bwana moyoni mwake, Amemwacha Bwana moyoni mwake, Tumaini lake ameweka kwenye vitu, ameweka kwenye mambo, ameweka kwenye uwanadamu, kwenye udunia. Anasema amelaniwa, amelaniwa. Maana ya laana manake ni matokeo mabaya yanayomfuata mtu kutokana na jambo baya alilolifanya, Kwa hiyo huyu mtu amepata laana, amepata matokeo mabaya kutokana na kumwacha Mungu moyoni mwake, akaamua kutumainia vitu vingine. Ukimuuliza anakwambia yeye kwa sababu ni msomi, anajua sayansi, sijui anajua nini, kwa hiyo anaona Mungu hana nafasi kwenye maisha yake. Biblia inamuita mtu wa namna hiyo kwamba amelaniwa. Hakubali mtu wa namna hiyo kwamba yeye ni mwenye dhambi na anahitaji msaada wa Mungu, yeye ni mwenye dhambi na anahitaji kusaidiwa na Mungu. Hakubali, amepigwa upofu. Na Biblia inasema mtu huyo amelaniwa, manake atakuwa kama fukara nyikani. Soma pale chini, atakuwa kama fukara nyikani. Fukara alafu kwenye nyika, kwenye mahali ambapo huwezi ukastawisha kitu kikastawi, mtu ni hatari sana. Anasema kama fukara nyikani, mtu wa namna hiyo. Uko kwenye ndoa lakini wewe ni kama fukara nyikani. Una kazi nzuri lakini wewe ni kama fukara nyikani. Unakuja kusali lakini wewe ni kama fukara nyikani. Kwa nini? Kwa sababu moyoni mwako umemwacha Bwana. Kwani hujaona watu wanakuja kanisani lakini bado wanakwenda kwa waganga wa kienyeji? Hawa wamemwacha Bwana mioyoni mwao. Biblia inasema wamelaaniwa, ni kama fukara nyikani. Wanakuja kanisani lakini wana hirizi zao wanazozitegemea. Wameambiwa kabisa, kaweke ofisini, itembee nayo kwenye gari, hii hapa vaa kiunoni. Roho Mtakatifu anakuona hapa ulipo, kama unayo yeye anajua na anakuona. Biblia inakuita wewe ni kama fukara nyikani. Anasema, anaendelea pale chini, anasema mema yatakapokujia hutayaona, utafungwa macho yako. Mema yakija, fursa zikija kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, hutaziona. Anasema atakaa jangwani paliko na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Lakini mstari wa 7 na wa 8 anasema kwa habari ya mtu ambaye ameamua kumtegemea Bwana, anajua kwamba yeye ni mwenye dhambi, anajua kwamba pasipo Mungu yeye hawezi, na amekwenda kuweka tumaini lake kwa Bwana. Biblia inasema amebarikiwa. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Moyoni mwake liko tumaini la Mungu. Amebarikiwa. Anasema huyu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito, mizizi yake inakwenda mbali sana, hata wakati wa hari, wakati wa jua hataogopa, kwa sababu mizizi yake iko chini.
Sana. Wakati wa matatizo atakuwa stable. Kwa nini? Kwa sababu tumaini lake haliko kwenye vitu, tumaini lake haliko kwake mwenyewe. Amempa Mungu heshima yake, amempa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yake. Kwa hiyo mtu huyu hatayumba. Ndio maana Biblia inasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele, wadumu milele. Mtumaini Bwana, mpe Bwana nafasi ya kwanza, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye maisha yako, iwe kwenye taifa lako, mpe Bwana nafasi ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 glory be to God.